Shwari. Hodi humu.
Karibu sasa.
Bwana vipi?
Fresh vipi?
Safi, mama mara pili. Niambie mwanangu.
Karibu sana.
Karibu.
Na watu wameingia kwenye biashara nyingine hapa.
Ndio.
Bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Gaston Mfangavo.
Ehe. Niambie.
La kukwambia kwamba kuhusu biashara au
Kuhusiana na biashara zako hizi za gesi, naona unauza gesi huku Tanzania inakuwaje kuwaje, watu wana nini?
kwa Tanzania kwa biashara yetu ya gesi kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, inatupeleka peleka kidogo, lakini changamoto zinakuja kwa wateja wetu kwa kuhitaji mitungi ilikuwepo misafi, kwa michafu inakuwa ni adimu kidogo kwa mteja kuwa nayo. Saa ingine unaweza kupoteza mteja kwa ajili ya mitungi kwa michafu.
Sasa tatizo nini linasababisha mitungi iwe michafu?
Tatizo linasababishwa labda tufanye, linasababishwa na wateja wenyewe, jinsi matumizi yao, wakichafua akipelekwa kule ikijazwa hivyo hivyo, wakileta tena mteja tena utaki ule ule tena aliochafua yeye. Kwa hiyo tunatumia nini ya kumvutia mteja kama kuiosha, fanyaje?
Na bei zenu huwa zinakuwa kiasi gani kwa mtungi?
Kwa bei zetu sisi inatokana na muda, yani jinsi wenyewe jinsi wanavyotuuzia. Saa nyingine inakuwa 20,000, siku nyingine 21, siku nyingine 19. Kama sasa hivi ni 19 mpaka 18. Kwamba Oryx 19 hii miani 18. Kwa hiyo inakuja baadaye tena inapanda, unasikia 21 kwa 20, mara unasikia yote 21 mara 20. Ndio changamoto kama hizo.
Sasa mtu anakuja ndio kabisa hana mtungi, yani ndio anataka kuja kununua kabisa mwanzoni, shilingi ngapi?
Anakuja kwa sasa hivi sisi tumetoa promotion, kuna promotion yetu ya miani pale shilingi 57,000 complete. Kwa Oryx ni 70 mpaka 65 kwa complete. Yeah.
Baada ya hapo sasa ukiisha ule mtungi ndio anakuja kutoa shilingi 20 au 19 kutoka na.
Anakuja na anabadilisha. Kwa sasa hivi ni 19, ila inatokea
Sasa kwa nini huwa zinabadilika badilika bei? Maana wakati mwingine 20, wakati mwingine 19.
kwa kubadilika bei kwa sisi hapa kama mawakala. Yaani kwa kubadilika bei bado hatujajua kisa ni nini, ila sisi tunabadilika bei kutokana na wale wenzetu wanavyotuletea kwa bei tofauti na sisi. Kwa hiyo wakitushushia bei na sisi tunashuka zile bei kiwango ambacho wanatutuuzia wao kwa jumla.
Nimeona mzani hapa unatumika kwa nini kwenye biashara yako ya mitungi?
Yeah. Kwa biashara yangu mimi ya mitungi, mizani inatumika kwa kupimia uzito wa gesi, na uzito wa gesi ni kupima mteja kuelewa kwake. Kwa mteja kuelewa kwake anajua mizani ni kupima gesi ili gesi yake asipunguziwe. Sisi hapa mizani inatusaidia kwa kujua gesi kwamba isizidi na wala isipungue. Ikizidi matatizo, bora ipungue kuliko kuzidi. Kwa hiyo ndio maana sisi tunakaa na mizani tunapima. Ikizidi sisi tunamshauri mteja ilozidi asiondoke nayo, tunaweka pembeni, wenyewe wa gesi wakija sisi tunawapakia, kwa sababu ikizidi inakuwa na madhara. Ina kama valve iko haijafungwa vizuri kwamba ikizidi lazima ifumuke. Oh, bora ipungue kuliko kuzidi. Alafu vile vile ushauri wetu sisi ni kwa wateja kwamba sio sisi tu wa madukani tuwe na mafire extinguisher. Pia wateja vile vile ambao wanafanya matumizi haya ya gesi wawe na fire extinguisher ndani kutokana na usalama wao. Kutokana na usalama wao wa manyumbani. Sawa, ni gesi wana sasa hivi yani kwa misemo kwamba imepunguzwa ile ukali, lakini bado ni gesi ile ile, kwa sababu ukiwasha inawaka.
Bado ni gesi na milipuko ipo vile vile. Kwa hiyo sisi tunachowashauri mteja jikoni kwake awe na fire extinguisher, ili ikitokea tatizo lolote sio mpaka nipigie simu mimi, anaweza akajinini mwenyewe. Na matatizo hayo ya kuhusu kulipuka kwa magesi, sisi tushafundishwa certificate ile pale kwamba kwa mteja yote atakayekuja tunampa masomo kwamba bwana, gesi inatumika hivi na hivi na hivi. Na bwana, ukiona kama ina tofauti fulani, hata kwenye receipt huaga anamwandikiaga namba simu, akiona kuna utofauti wa gesi yake anatupigia simu, sisi tutamuelesha ili asichukue tena uamuzi wa kuinini mwenyewe, kwa sababu hii ni gesi. Hayo
Mhm. Unadhani kwa nini sasa hivi yale majanga yamepotea? Maana zamani ilikuwa hizi gesi zinabutuka mara kwa mara. Unadhani kwa nini?
majanga kwa sasa hivi yamepotea kutokana na wateja wenyewe. Sasa hivi wanaelimika, sio kama zamani. Mteja sasa hivi jinsi alivyokuja hapo ukimuelimisha anaelimika, kwa hiyo anaitumia vizuri ile gesi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi majanga yamepungua. Zamani elimu ya gesi ilikuwepo hamna. Elimu ya gesi ilikuwepo hamna, mteja anapochukua unamuuzia tu kama unamuuzia pipi. Lakini sasa hivi mteja anapokuja lazima elimu apewe kwamba mtungi hata kikuta mchafu auoshe, ili hata kama unavuja sehemu apate kugundua kwamba mtungi unavuja. Kwa hiyo ukiwa na uchafu mteja afahamu kwamba huu umetoboka sehemu kwa sababu una uchafu hujui, lakini ukiwa msafi unapovuja mteja ni rahisi kugundua au na kuvuta ile harufu ndani. Akisikia harufu ya gesi lazima nimempa namba ya simu mteja, akisikia harufu ya gesi lazima anipigie, hii mimi nende nikaangalie ile harufu inatoka wapi. Kwa hiyo mimi naelewa, mtaalamu kidogo wa mambo kama hayo.
Okay. Sasa mwanangu, kwa nini hii hamuoshi sasa hii kama ulivyosema mwanzo?
Hii kama kuosha, yani hii tumeweka sababu imeshuka muda si mrefu.
Eh.
Kwa hiyo kuosha hii inaoshwa kama Jumapili, inapigwa msasa wote kama hivi unavyoona ilivyooshwa. Inaoshwa leo. Kwa hiyo na hii kama Jumapili tunapiga msasa wote inakuwa safi kabisa.
Kituo chako kinaitwaje hapa ili watu waje kununua?
Kituo Abiola, Abiola Makangarawe, kituo cha polisi ndio maarufu Abiola.
Maarufu wewe hapa kwenye hiki kieneo chako.
Kieneo changu ni kwamba ofisi jina Bright.
Eh. Right. Nashukuru.